Sasa nisome taarifa fupi ya miaka 5 ya Chama cha Mapinduzi ya wilaya yetu ya Micheweni. Ndugu mwenyekiti, Chama cha Mapinduzi wilaya ya Micheweni ni miongoni mwa ngazi ya Chama cha Mapinduzi kwa mujibu wa katiba ya CCM, ambapo moja ya jukumu lake ni kutekeleza shabaha na malengo ya kuanzishwa kwa Chama cha Mapinduzi baada ya kuunganisha vyama vyetu viwili, chama cha tano na chama cha Shirazi Party 1977 tarehe 5 Februari. Ndugu mwenyekiti na ndugu wajumbe wenzangu, wilaya ya Micheweni ni moja ya wilaya mbili zilizoko ndani ya mkoa wa Kaskazini Pemba. Kwa upande wa kaskazini inapakana na wilaya ya Wete, kwa upande wa kaskazini mashariki na magharibi imezungukwa na bahari ya Hindi. Aidha, ndugu mwenyekiti, wilaya ya Micheweni ina visiwa vidogo vidogo kama vile kisiwa cha Mbale, kisiwa cha Ng'ombe, Njia Uzee na Mwino na visiwa vidogo vingine. Ndugu mwenyekiti, wilaya ina eneo la kilomita za mraba 241 ikiwa na wakazi 110,716 kwa mujibu wa sensa ya makazi iliyofanyika mwaka 2012. Kati ya wakazi hao wanawake ni 56,295 na wanaume ni 54,431. Ndugu wajumbe, naifahamu vyema wilaya hii, sina mashaka juu ya kutaka kuizungumzia sana wilaya hii. Hivyo ndugu mwenyekiti, kiutawala wilaya yetu hii ina majimbo 4, ina wadi 8, ina na matawi 15. Ndugu mwenyekiti, wilaya yetu pia hii katika miaka yote mitano tumekuwa tukifanya shughuli mbalimbali za kuimarisha chama chetu, na kipekee chama chetu kilijikita katika kufanya vikao, chama chetu kilijikita katika kufanya usajili wa wanachama wake, chama chetu kilijikita katika kuchagua wabunge mahiri na wawakilishi mahiri na madiwani mahiri, na naomba wasimame wapunge mkono kwa heshima ya mkutano mkuu. CCM oye! Ndugu mwenyekiti na wajumbe wa mkutano mkuu, hawa ndio viongozi wa chama chetu waliochaguliwa mwaka 2022 na katika eneo la chama kujiimarisha. Lakini vile vile, ndugu mwenyekiti, kipekee nitambue uwepo wa mkuu wa wilaya hii ambaye naye tunafanya kazi naye vizuri sana. Lakini ndugu mwenyekiti, wilaya yetu hii imepata bahati kubwa sana ya kuwa na wajumbe wa halmashauri kuu ya CCM ya taifa. Naomba nao wasimame wapunge mikono. Lakini pia ndugu mwenyekiti, wilaya yetu imepata bahati kubwa ya kuwa na wajumbe wa halmashauri kuu ya CCM ya mkoa wanaotoka kwenye wilaya yetu, nao wapunge mkono. Ndugu mwenyekiti, kulingana na muda, nitambue uwepo wa viongozi wote wa serikali, nitambue uwepo wa viongozi wote wa chama, nitambue na wadau wengine wanaoonekana na wasioonekana wakiwa na lengo la kukiimarisha chama chetu kutoka mwaka 2017 mpaka 2022, na niwapongeze sana na mjipigie makofi. Ndugu mwenyekiti, chama chetu katika kuimarisha hayo pia kiliongeza idadi ya wanachama, na sasa ni faraja kwa chama chetu kuwa na wanachama takriban 6732 ambao kazi hiyo tumekuwa tukiifanya pamoja na viongozi na wanachama wote kuanzia ngazi ya shina, ngazi ya tawi, ngazi ya wadi na ngazi ya majimbo. Na kwa kweli wanachama wote wa Chama cha Mapinduzi wilaya ya Micheweni wamekuwa msaada mkubwa kwa chama chetu. Ndugu mwenyekiti, lakini nizungumzie pia hali ya uchumi katika wilaya yetu. Ndugu mwenyekiti, katika eneo hili la hali ya uchumi, katika kuhakikisha chama inajipanga, inaweka msisitizo kuanzisha vitega uchumi vipya na kusimamia vitega uchumi vilivyopo, ambapo kwa sasa inategemea miradi ya ukodishaji wa milango ya biashara iliyopo Konde na pale Makofu. Ingawa chama kupitia kamati yake ya siasa kimejipanga imara katika kuhakikisha chama kinakuwa na uwezo wa kujitegemea. Kwa sasa, ndugu mwenyekiti, tunashukuru sana kwa kuwa tumeweza kupata mafanikio makubwa ya swala zima la kuweza kutekeleza utaratibu wa kupangisha miradi hiyo kwa mujibu wa utaratibu wa control number. Ndugu mwenyekiti, katika eneo la hali ya kisiasa, ulinzi na usalama, tunampongeza sana jemedari wetu namba 1, Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Hassan Mwinyi kwa kazi nzuri anayoendelea kuifanya, na kwa kweli anatupeleka vizuri na chama chetu tunampongeza sana, na hata mkutano mkuu huu unampongeza sana. Mnampongeza.
Ali Hassan Mwinyi. Ndugu mwenyekiti, mwisho sio kwa umuhimu, wilaya yetu pia ilipata fursa ya kutembelewa na viongozi mbalimbali. Singependa kuwataja wote, lakini itoshe tu mwenyekiti wa chama chetu amefika, makamu mwenyekiti wa chama chetu amefika, na viongozi wengine wakiwa ni watendaji wakuu wote wamefika katika kipindi chote cha miaka 5. Ndugu mwenyekiti, kwa kipekee nitakuwa mchovu wa fadhila kama sitozungumza maandalizi mazuri yaliyofanywa na viongozi ya uchaguzi. Mwaka huu, takriban mwaka mzima huu, tumekuwa tukianza na tukiendeleza na leo tukitekeleza katiba ya chama chetu ya kuchagua viongozi wapya. Na kwa kweli tumeanza kuchagua viongozi ngazi ya shina, tumeanza kuchagua viongozi ngazi ya tawi, tukaja ngazi ya wadi, tukaja ngazi ya jimbo, na sasa leo Mwenyezi Mungu atatufikisha salama, tutachagua viongozi wa ngazi ya wilaya. Ndugu mwenyekiti, niwapongeze sana wanachama na viongozi wa chama chetu kwa kazi nzuri sana na kubwa walioifanya ya kuhakikisha chama kinatembea. Na mimi ndugu mwenyekiti, hapa ningependa kuwasihi sana wanachama wenzangu, tuhairishe ugomvi pale panapotokea maslahi ya chama chetu kwanza. Uchaguzi huu wa mwaka huu usitugawe wanachama. Hata tukimaliza tufanye kazi iliyoelekezwa na kanuni ya uchaguzi na katiba yetu, kuvunja makundi yetu pale ambapo tutakapomaliza uchaguzi wetu. Hii ndio itakuwa nguvu, itakuwa ndio msaada na shabaha kubwa ya kuhakikisha malengo ya chama chetu yale yaliyorithiwa, yaliyorithishwa na TANU na Afro Shirazi na tarehe 5 Februari 77 tukakipata chama bomba, Chama cha Mapinduzi kikiendelea kushikilia misingi yake imara. Chama ni kikubwa kuliko mtu yoyote. Kwa hiyo ndugu mwenyekiti na wanachama wenzangu, mwanachama yoyote, tutakapomaliza haya mambo ya uchaguzi, nitafurahi sana kwamba tukaendelea kukiimarisha chama chetu. Bado chama chetu kina kazi kubwa ya kuhakikisha majimbo yote matano, wadi zote tulizonazo, Chama cha Mapinduzi kinakuwa kijani katika wilaya ya Micheweni. Na mjipigie makofi sana. Na mimi nawaona viongozi hawa watakaochaguliwa, wasiochaguliwa, lakini kwa safu imara iliyong'ara hapa tutafanya kazi nzuri ya kuimarisha chama chetu. Na niwasihi